Mzee wangu, kwanza pole na majukumu ya kujenga taifa, lakini pia pole na suala la Gerald.
Nashukuru sana, maisha yanaendelea, hamna shida.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya klabu nje kidogo ya hili suala la Gerald. Klabu yako ya Polisi imeweza kuachia takriban wachezaji 13. Hamuhisi kama hili linaweza likaathiri kidogo kwenye masuala ya ufundi kwenye timu?
Haiwezi kuathiri. Haiwezi kuathiri manake unajua watu wengi hawaelewi utaratibu wa hizi clubs zinapofanya kazi. Sisi Polisi Tanzania Football Club tunapokwenda kwenye usajili tunaangalia mambo matatu. Kwanza tunaangalia ripoti ya kamati yetu ya fedha na mipango. Tunaangalia ripoti ya kamati ya maadili na nidhamu. Tatu, tunaangalia ripoti ya mwalimu na benchi la ufundi. Tukiinclude vyote hivyo ndio sisi tunaenda kufanya usajili. Kwa hiyo tunaangalia, tunakubaliana, afu tunaenda kufanya usajili.
Mnaepuka vipi na swala la timu nyingi ambazo ukiacha hizi Yanga, Simba, Azam kuchukua wachezaji ambao wanakosa nafasi kwenye zile timu ndio wanakuja kufanya kama sehemu ya kuja kurudisha viwango vyao kwenye timu zenu?
Kwa kwanza, kwa mfumo na system ya nchi hii, wachezaji wengi wanaamini kwamba mwisho kwenda kucheza mpira ni Yanga na Simba. Na akienda pale Yanga na Simba, hata kama anakaa benchi, yeye anaridhika kwa sababu zile ni timu kubwa, zina maslahi mazuri, wanaona ni kitu cha maana. Lakini sasa sisi kama Polisi Tanzania, kazi yetu sisi ni kuangalia vipaji vya watu wa Tanzania wengine na sisi tuchangie katika soko la ajira. Kwa hiyo sisi tunaangalia, tukimwona anatufaa na tuna benchi nzuri ya ufundi, tunamsajili, anaendelea, tunakwenda naye.
Mmemaliza nafasi ya 6 msimu huu kwenye ligi. Kwa maana hii hamna nafasi ya kuwakilisha nchi kimataifa. Mnajipangaje kwa ajili ya msimu ujao?
Kwanza tumesikitika sana na tumeumia sana kwa sababu sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ilikuwa ni kwenda kwenye top 4 na ikiwezekana tuende kwenye Azam Confederation finali tuweze tuchukue. Kwa hiyo hatukufika malengo yetu, na this time kibaya zaidi tumerudi nafasi moja nyuma, lakini tunajipanga vizuri ili kupambana kwenda kwenye zile top 3, ikiwezekana kuchallenge ubingwa kabisa. Sasa sisi sio watoto tena, sasa tuna miaka miwili kwenye ligi. Kwa hiyo tuna uzoefu, tumejua aina ya wachezaji tunatakiwa kupambana ili na sisi tuweze kufanya vizuri. Na sasa bahati nzuri ukiona kwenye zile TV rights bonus zimekuwa nyingi kubwa kubwa kabisa, kuanzia 500 million mpaka mtu anayeshuka anapata milioni 20. Kwa hiyo na sisi angalau tuwepo kwenye 300 tatu kule au 500 ikiwezekana.
Polisi Tanzania na timu nyingine ambazo ziko chini ya majeshi zimekuwa zikizungumzwa kila siku kuwa hazina idadi kubwa ya mashabiki. Njia zipi mnazitumia nyewe kuhakikisha mnaendelea kuongeza mashabiki ili kuongeza vipato, hizi gate collections?
Polisi Tanzania sisi tuna washabiki wa kutosha kabisa. Tunakimbia, hata ukienda ukiangalia watu ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, si haba, tuko kama nafasi zetu na tunakwenda taratibu, watu wataelewa kwa sababu watu wengi kwenye nchi walikuwa bado na zile perceptions za Yanga na Simba, unanielewa. Lakini sasa hivi sisi tukienda unakuta jezi zetu zinavaliwa EF kule, zinavaliwa na Mungo, kuna watu wanatushangilia. Kwa hiyo sisi tuko very proud, tunaona tunakwenda na watu, na sasa hivi washabiki sio kama zamani. Siku hizi hawaangalii ile crowd ya kwenda uwanjani, watu wanaangalia una followers wangapi, ndo biashara ya kisasa. Kwa hiyo sisi tunakwenda tunaridhika, lakini tunapambana zaidi kutengeneza timu nzuri yenye ushirikiano mzuri ili angalau sasa na sisi tuna washabiki wa kutosha.
Turudi kidogo kwenye swala la Gerald. Hawa watu ambao wamekuwa wameendesha mijadala ya jinsi ya kumchangia Gerald, sijui saidia Gerald, na tunawaona zinaendeshwa, na tumemuuliza mzee pale akasema kuna namba za simu zimetolewa za watu ambao wanachangia, na nyinyi mmesema hamna mawasiliano na watu na hawajafika ofisini kuomba ushauri. Kuna namna ambavyo mnaweza kuwafesi hawa watu au namna ya kuwachukulia hatua, kwa sababu hii sasa itakuwa ni kama upotoshaji kama nyinyi wenyewe hamna taarifa?
Sasa sisi hili swala kwanza sisi tumekuwa wa kwanza kushutumiwa na sisi tumekuwa very clear mbele ya familia, tumezungumza. Sisi wito wetu ni ule ule kwamba watumie njia sahihi mahali sahihi ili wamsaidie, kwa sababu lengo ni kumsaidia. Ila sisi tumekuwa very clear, sisi uwezo wa kumtibu Gerald ndani na nje ya nchi hii tunao bila kutaka msaada wa mtu yoyote. Lakini kama kuna mambo mengine ya kifamilia wafanye, lakini katika utaratibu mzuri.
Ili kuepukana na haya matatizo ambayo yametokea na maneno maneno kuhusiana na Gerald, mnajipanga vipi kuwashauri wachezaji wenu pamoja na mameneja wao kuboresha mikataba yao kwa ajili ya misimu inayofuata baada ya hili tukio la Gerald?
Imekuja tu kwa bahati mbaya, lakini sisi tuko na mipango yetu na mikakati mizuri sana, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kulea jamii na kuwasaidia wachezaji nini cha kufanya. Kwa hiyo pamoja na sisi kufanya, lakini wao wana wajibu pia wa kufanya na kujua mfano uwe kwa Gerald. Sio kwa Gerald tu, sisi tulicheza Mwadui, kipa mmoja alianguka tu hivi hivi. Kwa hiyo vitu vyote hivi Vinatakiwa tuangalie upande wote, na nyewe kama waandishi mpigie kelele, kwa sababu ni sehemu ya sio sisi tu, hata nyewe mnaweza kuwa mnachukua picha au nini, mtu akarusha jiwe au chupa ukapigwa ukaanguka. Kwa hiyo lazima watu wote wana umuhimu na mahitaji.